Nitakapopata fedha nitakuja niikomboe nyumba yangu hii. Bwana yule akakubali, akampa fedha. Ikawa sahaba huyu haipiti siku mbili tatu, bali huenda kuitembelea nyumba ile ili kuhakikisha usalama wa nyumba ile. Siku moja ameenda katika kipindi cha mchana, jua linawaka, amekwenda kuikagua nyumba ile, akakutana na watu wanapita katika njia iliyopo mbele ya nyumba ile. Lakini kilichowashangaza watu wale ni kumwona Ahmad hajakaa katika kivuli cha nyumba ile, bali Ahmad alikaa pembeni ya kivuli ya nyumba ile, kwa maana alikaa katika jua. Masahaba wale wakashangaa, wakamwambia, ente malaka ya Ahmad, una nini wewe Ahmad? Unaacha kukaa katika kivuli cha nyumba, badala yake unakaa juani. Akawaambia, kwa sababu yeye ni mcha Mungu, akawaambia kwamba nyumba hii siyo haki yangu, nyumba hii nimewekewa rehani, kwa hiyo naogopa kunufaika na kivuli cha nyumba hii hali ya kuwa nyumba hii siyo ya kwangu. Angalieni watukufu wa Islam, ucha Mungu unavyotengeneza maadili mema katika jamii. Ikiwa huyu sahaba kutokana na athari ya ucha Mungu aliogopa kuathirika, aliogopa kunufaika na kivuli cha nyumba ambayo yeye alihisi kwamba nyumba hile siyo milki yake. Je, mimi na wewe leo hii endapo tutafunga na inshallah Mwenyezi Mungu akazikubali funga zetu, kisha tukawa tuna athari ya ucha Mungu. Chukua wewe ni mfanyakazi serikalini, je, kutokana na ucha Mungu wako unaweza ukatumia taaluma yako kuwadhulumu wanyonge? Wewe ni hakimu, unaweza kutumia uhakimu wako kuwadhulumu wasiokuwa na haki? Kwa maana hiyo, somo ni chombo pekee ambacho kinachoweza kutoa mchango mkubwa katika jamii wa maadili mema. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba kwamba ittaqillah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yake Mtume alianza na takwa, takwa ambayo ndiyo lengo la mfungaji. Endapo atafunga vizuri, saumu itamwachia athari ya uchamungu. Kwa hiyo akasema kwamba ittaqillah haithu ma kunt, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Muislamu, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ufuatilizie jema, na ufuatilizie.